Haki, amani, kazi. Hii ni kauli mbiu ya nchi ya Kongo ambayo haijafanyiwa kazi kauli hii ipasavyo. Nchini Kongo bado hali ni tete juu ya swala zima la usalama. Kundi la M23 bado laleta ghasia katika mji wa Goma na madereva wa Kitanzania waomba msaada kutoka Goma. Mimi ni Mtauni wa Dalu TV kanda ya Ziwa. Goma ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uko katika pwani ya kaskazini ya Ziwa Kivu na ni mpaka wa mji wa Gisenyi katika nchi ya Rwanda, na inakadiriwa wakazi wa takribani 670,000 hadi milioni 1. Na Goma ni eneo lenye migodi mingi ya dhahabu, bati na coltan ambayo ni kiungo muhimu katika utengenezaji wa simu za mkononi. Eneo la Goma mapigano yamekuwa makali zaidi kati ya waasi wa M23 ambao serikali ya Kinshasa inadai kuwa ni jeshi la Rwanda ambalo limejipa tu jina la M23. Wafanyakazi wengi wa kimataifa wameondoka katika mji wa Goma kwamba mapigano yanaendelea na serikali ya Kinshasa ilikataa kufanya mazungumzo na waasi. Marekani iliiomba Kongo kuzungumza na M23 kama njia ya suluhisho, lakini rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi amekataa na mauaji yanaendelea. Na siku ya Alhamisi, gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami alifariki baada ya kupigwa risasi kwenye uwanja wa mapambano. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema itajitahidi kuepusha mauaji mjini Goma, lakini haitaachia eneo lolote. Naye naibu gavana Jenerali Ekuka Lipopo amesema hawataondoka Goma na watapigana na M23 iwapo watajaribu kuingia Goma. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP imesitisha shughuli zake mjini Goma juu ya kuongezeka kwa ghasia. Waziri wa mawasiliano Patrick Muyaya aliwataka watu kusalia majumbani kwa usalama wao, na Goma inahitaji msaada zaidi wa kimataifa kwani hali ni mbaya sana. Haya na mengi, usisahau kusubscribe Dalu TV ili uwe mwanafamilia wa Dalu TV.